Hujambo tena mtazamaji wa Zone Media, jina langu unaitwa Victor Moshi. Waziri wa mambo ya nje wa Australia Penny Wong ametoa wito mkali kwa Israel kuachana na mpango wa kuikalia Gaza kijeshi, akionya kuwa hatua hiyo haitaleta suluhu bali itaongeza mateso na maafa kwa maelfu ya raia wasiokuwa na hatia. Kauli hiyo imekuja muda mfupi baada ya Baraza la Usalama la Israel kupitisha pendekezo la Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu linalolenga kuchukua udhibiti kamili wa Gaza, ikiwa ni hatua kubwa zaidi ya kijeshi katika mzozo uliodumu kwa karibu miaka miwili sasa. Katika taarifa rasmi iliyotolewa siku ya Ijumaa na waziri huyo Penny Wong alisema, "Tunaitaka Israel isichukue hatua hii. Hii itaongeza tu janga la kibinadamu linaloendelea Gaza. Maelfu ya watu tayari wamepoteza maisha na mamilioni wanakabiliwa na njaa, magonjwa na ukosefu wa makazi." Waziri huyo wa mambo ya nje alisisitiza kuwa suluhisho la amani halitapatikana kwa njia ya mabomu na mapambano, bali kupitia mazungumzo ya kweli yanayolenga kufanikisha suluhisho la mataifa mawili. Australia imekuwa miongoni mwa washirika wa karibu wa Marekani na mataifa magharibi ambao mara kadhaa wamekuwa wakihimiza Israel kutanguliza haki za binadamu na sheria za kimataifa katika operesheni zake dhidi ya Gaza. Mpango wa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuiteka Gaza umezua mjadala mkubwa duniani, hasa baada ya ripoti kuonesha kuwa hata baadhi ya maafisa wa kijeshi wa Israel walipinga pendekezo hilo kwa kuhofia athari zake kwa raia na mustakabali wa eneo hilo. Wakati hali ikiendelea kuwa tete, jumuiya ya kimataifa inaonekana kugawanyika, huku baadhi ya mataifa yakiunga mkono haki ya Israel kujilinda na mengine yakihimiza kusitishwa kwa mashambulizi na kuanzishwa kwa mazungumzo ya amani. Mataifa mengi duniani yameona mpango huu wa Israel kwamba umeweza kuvuka mipaka kwa kiasi kikubwa kufuatia kuidhinisha rasmi kuikalia Gaza kimabavu na kutoleta uhuru kwa raia wa Palestina ambao wanaishi katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji, salia na Zone Media, tutakuletea kila taarifa ambayo inajiri hapa. Jina langu naitwa Victor Moshi.